Mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 8 mchana huko mtaa wa Mji Mwema, manispaa ya Songea, Gabriela Hinju, huyu ana miaka 24, kabila Mngoni, mfanyabiashara, akiwa kazini kwake saluni, aligundua kuibiwa kwa mtoto wake mmoja aitwaye Glory James mwenye umri wa miezi 11. Na mtoto huyu aliibiwa na mwanamke mmoja ambaye alimtambua kwa sura tu. Ni kwamba mtuhumiwa ambaye ameiba huyo mtoto alifika saluni, na hapo saluni alimkuta Gabriela akiwa anamsuka mwanamke mwingine ambaye alikuwa amekaribia nywele zake kuisha. Lakini sambamba na hapo kulikuwa na mtoto mdogo huyo wa miezi 11 ambaye alikuwa yuko na mama yake, lakini alikuwa analia. Kwa hiyo huyo mwizi akamwambia Gabriela kwamba anahitaji kupata huduma ya kusukwa, lakini kwa vile yule mtoto analia, akamwomba amchukue yule mtoto ambembeleze mpaka atakapomaliza kusuka huyo mtoto, kumsuka huyo mteja aliyekuwa naye. Kwa hiyo huyo mwanamke alimchukua yule mtoto na baadaye akamtaarifu mama yake kwamba bwana, nafika naye hapa sokoni, kuna vitu nanunua, nitakuja naye. Lakini baadaye huyo mwanamke alitokomea na yule mtoto. Uchunguzi wa awali tu unaonyesha kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya yule mwanamke aliyekuwa anasuka wa kwanza na yule mwanamke wa pili aliyekuja kuomba naye kusukwa na akamkuta yule mtoto analia. Kwa hiyo tukio hili bado tunaendelea na upelelezi na tuko kwenye hatua nzuri. Kwa tukio hili la wizi wa mtoto, niseme tu kwa wakazi wote wa mkoa wa Ruvuma, mtoto sio pochi. Mtoto anatakiwa kuangaliwa kwa makini sana. Kama tunaweza tukaangalia kwa karibu sana pochi zinazotunza watoto wetu, basi tunapaswa kuangalia mara 100 zaidi ya watoto wetu. Usimwamini mtu yoyote sasa hivi ukampa mtoto. Aidha atamwiba au atamdhuru au atamfanyia kitu kibaya. Tuchunge watoto wetu, na hata ndugu yako usimwamini kumpa mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Mtoto sasa hivi anachungwa na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mzazi achukue hatua, amtunze mtoto wake, awatunze watoto, awe karibu na watoto na asimwachie mtu ovyo mtoto. Ni kitu ambacho hakipendezi kwa mtu wa mjini kabisa kumpa mtoto mtu ambaye hamjui kabisa. Ni jambo baya, halipendezi na linaonyesha kutowajibika kwa mzazi katika kutunza watoto. Kwa hiyo kwa wazazi wote tuhakikishe kwamba tunalea watoto wetu, tunawalinda watoto wetu. Watoto wanapaswa kulinda, wanapaswa kulindwa kwa hali zote. Vituo vya vinavyolea watoto wadogo, wazazi na walimu washirikiane kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama. Wasiwape na kuwakabidhi watoto kwa watu ambao hawatambuliki na shule. Watoto hao wapewe wale watu tu ambao wamejazwa kwenye fomu na wanatambulika kwa watoto. Wimbi hili sasa lilikuwa liko mbali kwenye mikoa mingine, lakini sasa naona linaingia kwenye mkoa wetu ambako watoto sasa wameanza kuchukuliwa. Kwa hiyo kwa shule zote, daycare zote, hakikisheni kwamba mnawalinda watoto, kwa sababu hatujui hao watoto wanachukuliwa kwenda kufanyiwa nini. Lakini sasa hivi tunakaribia kwenye mauchaguzi, kutakuwa na matokeo mengi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kila mmoja amlinde mtoto na kila mmoja ahakikishe kwamba hata yeye mwenyewe anajilinda. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawalinda wakiwa nyumbani, wakiwa wanapelekwa shule, na wakiwa shule kwenyewe, na wakiwa wanarudi shuleni.